Katika maandiko matakatifu, Biblia hiyo sio mimi nimeandika, iliandikwa na watu walioviviwa Roho Mtakatifu. People who are inspired by the Holy Spirit. It says, mlango mmoja ukifungwa, basi milango mingine saba inafunguliwa. Licha ya kwamba Kalonzo alifungiwa mlango 2013, kutoka 2013, 2017, Baba Raila Amolo Odinga akaenda kwa handshake, akaacha Kalonzo Musyoka. 2022 ndio hiyo, mlango wa Kalonzo ukafungwa tena. Baba ndio huyo sasa anapelekwa AU, na mimi namtakia kila la heri aweze kupita. Lakini kwa sababu ya maandiko matakatifu anavyosema, mara nyingi husema kwamba wino wa Mungu haufutiki na lililoandikwa na Mwenyezi Mungu lazima litatimia, wataka au taki, lazima itatimia, kwa sababu Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Na hivi ninavyozungumza, anajua kwamba 2027 mwezi wa nane, mwezi sijui ngapi tunapopiga kura, anajua nani atakuwa rais, na Mungu alimjua rais wa 2027 hata kabla hajaifanya hii mbingu na hii ardhi. Mungu alimjua. Dalili ya mvua mawingu, kweli uongo? Kweli. Lakini hii ni impeachment ilikuwa na maana yake, ilikuwa ina maana ya kwamba atoke huko haje atengeneze uongozi kwa huyu Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Na hii maneno inahitaji kuwa na hekima na busara. Biblia inasema hekima ni bora kuliko mali na fedha, na sio kila mtu amejaliwa hekima na busara. Hekima ni majaliwa. Hivyo basi Gachagua anachokifanya afanyi yeye, ile yeye ni kama chombo tu anachotumika kupitia Mwenyezi Mungu, anamtumia Gachagua yeye awe mpinzani, aeleze Wakenya ukweli uliosheheni katika utawala wa Daktari William Samoei Ruto ambao hivi sasa unalemeza Wakenya. Mheshimiwa Spika, nataka niongee na discipline kwa sababu Ruto as for now ndiyo president, nataka staki mpaka 2027, mpaka pale Wakenya kupitia Mwenyezi Mungu watakapofanya maamuzi ya kumtoa nje kupitia kura, wapigie Kalonzo Musyoka awe rais wa Jamhuri ya Kenya, Kenya mpya, Kenya itakaozaliwa. Gachagua anafanya vizuri na kiongozi mzuri, si yule kiongozi wa pia pia pia. Kibaki alisimama 92 akaanguka, akasimama 97 akaanguka, 202 from nowhere wimbi. That time I was in high school Machakos, ndio iliona muungano rali kubwa ya Ngilu, and that's why Raila Amolo Odinga akaja pamoja, si akaja watu wengi, na Raila Amolo Odinga Mwenyezi Mungu akamtumia kwamba apewe mandate, apewe mantle ya kutangaza Kibaki tosha, na alivyotangaza Kibaki tosha, basi wimbi nzima likawa ni Kibaki, ni Kibaki. Vivyo hivyo lazima Mungu atumie Gachagua aseme Kalonzo tosha, wingu litande 2027, kila mmoja pembe zote nne za Kenya ziende zikapigia Kalonzo Musyoka ashinde na kura ambazo hazijaitokea ili aweze kuikomboa Kenya. Kenya tunaumia. I am telling you for free. Na this round wa Kenya, msifuate pesa. Kama ni kufuata pesa, fuateni, hiyo ni ushuru wenu, mkule, lakini mpige kura pale palipo na haki. Mheshimiwa Spika, nikimaliza, Raila Amolo Odinga kuna uwezekano mkubwa sana akashinda huu uchaguzi wa AU, na mimi namwombea apate, kwa sababu nimemwona Faki juzi, the sitting chairman, na hiyo ni kama ni ishara ya kuja kuand over tu kwa Raila Amolo Odinga, wala ambao wanafahamu dalili za kitu. Na Raila Amolo Odinga, tafadhali baba yetu, kwa kuheshimu sana, wewe ndio umeleta huu uhuru hapo tunaozungumza. Haukuwa peke yako, ulikuwa na wenzio wengine wametangulia mbele za Mungu. Ana sababu kwa nini amekuweka uko hai mpaka sasa. Na Gachagua, popote ulipo, Mungu najua anakutumia vyema, ufungue Wakenya macho, masikio, mapua, wanuse harufu ya uongozi ulio bora, waone uongozi ulio bora, na Mungu akupe hekima.
Zungumza na Wakenya pia, njoo bunge la Changamwe Gachagua, tafadhali Gachagua, njoo bunge la Changamwe, tuko hapa Gachagua, tunakusubiri uje ukutane na sisi hapa, tuambiziane ukweli ili mradi tukomboe Kenya. Nikimaliza kabisa na kaimu spika, ni kwamba wale ambao hawataki Kalonzo Musyoka wako hapa, tutawaombea Mungu awabadilishe, si wao kupenda.